Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapotafakari miujiza, imarisha imani yako. Unapotafakari miujiza, imarisha imani yako. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 11 mstari wa 20 hadi wa 24. Yesu alianza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi kwa sababu haikutubu. Ndugu msikilizaji, siku moja V. Beckman alienda kwenye matembezi ya kujiburudisha yeye na wanafamilia. Aliegesha gari lake kwenye mteremko. Mtoto wake wa kiume wa miaka 4 alikuwa anacheza karibu na gari. Ghafla gari likaanza kuteremka na mtoto wake alikuwa karibu akanyagwe na gari. Alipoona hivyo, V. Beckman aliinua bampa ya gari zito nyuma kumwokoa mtoto wake. Kweli alimwokoa. Katika hali ya kawaida isingekuwa rahisi kuinua bampa ya gari. Penye imani kuna miujiza. Unapotafakari miujiza, imarisha imani yako na tubu. Tunaona ukweli kwamba imani inaimarishwa na miujiza katika maisha ya Bikira Maria. Muujiza wa Elizabeth kupata mimba katika umri huu aliokuwa nao ni mzee, uliimarisha imani ya Bikira Maria, akasema mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Korazin ambayo inatafsiriwa fumbo la Mungu na Betsaida nyumba ya matunda au nyumba ya wawindaji ni miji ya Galilaya kwenye ufukwe wa ziwa Galilaya. Bwana wetu Yesu Kristu anaomboleza kwa sababu miji ambayo ilikuwa na fumbo la Mungu na ambayo ilipaswa kuzaa matunda ya fadhila na miji ambapo wawindaji wa kiroho walitumwa. Tiro na Sidoni ilikuwa miji miwili iliyopigwa ole na manabii. Ukisoma Isaya sura 23 mstari wa kwanza hadi wa 18. Kwani haikutazama yaliyopita kwa jicho la kulia na yajacho kwa jicho la kukesha. Machoni pa Isaya, miji hii tajiri kibiashara ilitisha kwa kiburi. Pamoja na Kapernaumu inatajwa kwa sababu haikutubu. Kitubio umdai mwenye dhambi kupokea kwa hiari mambo hayo yote moyoni mwake, majuto kinywani mwake, maungamo katika matendo yake, unyenyekevu kamili na malipizi yanayozaa matunda. Leo tunapofanya kumbukumbu ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli, tumuombe atuombee miujiza tunayoiona iimarishe imani yetu. Imani yake iliimarishwa na muujiza wa Elizabeth kupata mimba. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujihoji. Ni kwa namna gani miujiza inachochea moyo wa toba? Ni kwa namna gani miujiza inaimarisha imani? Hadithi juu ya V. Beckman inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana Yesu Kristu, kwa maombezi ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli, utusaidie tuione miujiza kwa moyo wa toba na imani. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari. Unapotafakari miujiza, imarisha imani yako. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.